Zuchu siku ya jana aliandika ujumbe mzito sana kuhusiana na kuvunja ama kuweka wazi kwamba yeye na Diamond sasa hivi basi tena, kwa sababu vitu vinavyoendelea vinamhusu yeye zaidi. Yani watu wamekuwa wakimuongelea yeye kwa mabaya, ingalia kuwa Diamond ndio chanzo. Yani wao huaga wamsemi Diamond ndio sababu yeye kufanya yote ambayo anayafanya, wanamuegemea yeye tu na kusema kwamba yeye amebeba mabegi na kuondoka. Kama unakumbuka pia kwenye kipindi cha Mashamsham siku ya jana walikuwa wakimhoji yule mwanamke ambaye Diamond alisema alishawahi kumwimbia nyimbo ya Nenda Kamwambie, aliandika kwa ajili yake. Hapa bibie Sara anamzungumzia. Kama unakumbuka pia kwenye stage aliweza kumpandisha pale na kusema kwamba yule ndo mwanamke ambaye alikuwa akimchanganya kipindi cha zamani. Sasa waliongea haya kwenye kipindi cha Mashamsham. Kabla sija kusomea hichi alichokiandika Zuchu, kama ulikuwa hujakifuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Ukipata nafasi ya kushauri, kwa sababu sasa hivi kwa upande wako wewe kwako shwari, kwa upande wa mwenzio kuna purukushani kidogo, labda ongeza kumwambiaje kwamba kuna chochote kinachoendelea kati yenu, labda amehisi hivyo au kuna nini?
Kwa sababu
Purukushani hizo zinatokana na nini? Maana sijajua, labda wana ugomvi wao, maugomvi yao mengine
Yani kimsingi
Nani na nani sasa?
Kimsingi ilivyoona
na Diamond.
Zuchu na Diamond.
Yeah. Kama ni mambo yao mengine hapo sawa, kwa sababu mambo ya mapenzi ya ndani hatuwezi kuingilia.
Hapo sawa.
Kama ni kuhusu mimi, anajipa pressure za bure.
Kwa
Angerudi tu kwa mtu wake wakaenjoy.
arudi kwa mwadhama.
Maana kabeba mabegi juu juu.
Sawa sawa.
Esma akatuambia.
Mabegi juu.
Angerudi tu, arudishe mabegi taratibu taratibu, arudi.
Taratibu taratibu, kwani taratibu. Haya.
Sawa.
So kama ulivyosikia kwenye mahojiano hapo, hii imekuwa pia ni chagizo. Watu wanasema kwamba labda Diamond alivyompandisha huyu mwanamke pale stage ilikuwa pia ni sababu ya kumfanya Zuchu apate hasira zaidi. So nitakusomea alichokiandika Zuchu baada ya hii interview kuweza kwenda viral, na huenda ikawa ina sababu pia ya yeye kuendelea kusikia hasira kwa haya yanayoendelea. Aliandika, I know mimi ni maarufu na kuongelewa ni kawaida, but kindly msipitilize kunipa sifa za uongo mradi kumpa bosi wenu, especially kwenye media ya nyumbani ambayo mna uwezo wa kupata ukweli wa mambo na mkabalance story zenu. This is exactly why I left. Unachoka tu kuwa na mwanamume anayekusukuma kwa watu utukanwe na yeye ndio anatumika kwenye kudhalilika kwako. Mwanamke wake ndo kanyagio la kila aliyemzunguka, akiamua tu basi yeye huungana nao na kuwapa vichwa vya kunivunjia heshima, ili hali umekaa kimya and all you do is swallow. I try to be good and the only weak link in my life is him. Mniache kuondoka niwe na mabegi juu niwe na nini? Mbona hamkai kusema sababu zake yeye anayesababisha mtu you want to leave? Baby mamas wakiamka na hasira waje na yao pakutupa attitude zao kwa Zuchu. Ma ex nisowajua content yao wanapewa wa kumsema ni Zuchu. Maadui zangu washirikiane nao wakikaa na huyo mwanaume anawapa nguvu ni Zuchu. I am done. So unaweza ukaona kwamba Zuchu alikuwa na hasira sana, na imefikia sasa mwisho wa kusema kwamba yale yote ambayo yeye anayafanya mazuri, end of the day mambo ya Diamond yote kuhusiana na wanawake aliozaa nao, lakini pia ma ex ambao yeye hawafahamu waliojitokeza kama hawa kina Sara, mambo yanakuja kwake, bado watu wanamuongelea yeye vibaya, ingalia kuwa story haziingiliani kabisa na sababu za yeye kuondoka kwa Diamond. So amesema kwamba kwa yote ambayo watu wamekuwa wakiongea kumsema yeye kwa issue ambazo anafanyiwa na Diamond, hawamsemi Diamond ambaye anasababisha makosa ambayo yanamfanya yeye aondoke, ila wanamtupia yeye vitu. Na ameilaumu pia media ya Wasafi kwamba wana uwezo wa kumtafuta mtu ambaye ni Diamond na kumuuliza ni nini kimesababisha, lakini still bado wanatengeneza content za uongo na kumweka Zuchu kama ndio chanzo cha za ugomvi na vitu kama hivyo hapo. So unaweza ukaona kwamba mambo ni ya moto sana, na ningependa kufahamu maoni yako. Unatamani kuendelea kuona Diamond pamoja na Zuchu wako pamoja, ama waweze kufanya mambo yao, wawe wanashirikiana kwenye mziki na sio tena kwenye mahusiano? Niambie kwenye comment section. Mimi ni Solid CK.